Tumetembea kote Kenya na Afrika Mashariki
Kukutana na wakulima wenye bidii,
na kuwapa utaalamu na ujuzi wanaohitaji kuboresha mashamba yao na kuwa na ukulima wenye faida.
kupata mavuno mazuri.
Tutaona jinsi wakulima katika eneo hili wanaweza kujifunza kutoka kwa wataalam na baina yao kwa njia na hali.
Jiunge nasi na wataalamu wetu katika safari hii, jumuika katika maisha ya familia hizi wakifanya mageuzi,
Karibu to the Shamba Shape Up Safari. Jambo na karibu kwa Shamba Shape Up. Leo tuko katika kijiji cha Leki Tatu, wilaya ya Meru, Arusha, Tanzania.
ambapo tunakutana na mkulima ambaye ana matatizo mengi kwenye shamba lake.
Haya basi, tuende tukutane naye. Tukitembea kwenye mabonde mazuri ya mpunga, tulienda kukutana naye Lilian Enoch mwenye umri wa miaka 43.
Anaishi kwenye shamba hili la ekari 1.5 huku kijijini Leki Tatu mkabala na mto Usa. Kilimo kikubwa hapa ni uzalishaji wa mchele au mpunga.
Anaishi hapa na mume wake na watoto, lakini wana matatizo mengi. Tuliamua tuje na tuone kama tunaweza kuwasaidia.
Na ninafuga ng'ombe wa maziwa, mbuzi wa maziwa, kuku, samaki, kondoo, sungura na ninalima mpunga na mahindi. Changamoto tunazozipata kwenye mifugo na kilimo, kwenye ufugaji sana sana kideri kinatusumbua sana. Kideri cha kuku, ndui zile faranga vikiwa na wiki 3, na mipunga naye shamba zinakuwa kama zina asili ya magadi. Kwa hiyo tungepata wataalamu wa kupima udongo, nafikiri naye ingetusaidia, kwa sababu nasomesha watoto wangu kupitia mifugo, nasomesha watoto wangu kupitia shamba. Nisipolima, nisipofuga, hata mimi mwenyewe nafikiri hapa nilipo mnavyoniona ni mifugo na ukulima. Natamani nifike juu ya mlima Kilimanjaro.
Bila shaka tumesikia hayo. Lakini usife moyo. Shamba Shape Up tuko hapa na tukuja peke yetu Naomi.
Kweli kabisa tumekuja na wataalamu.
Tuko na wataalam na watu tutakusaidia, tupatie ujuzi ili uweze kufika pale.
Nashukuru sana.
Ulikuwa unasema ni wapi?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro, yani niwe na maendeleo kama mlima Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Sawa sawa, tutahakikisha kwamba wewe uko shaped up. Hivyo basi tukakita letu hema na kuanza kazi.
Mpunga ndio zao kuu kwa Lilian na amekuwa akipata matatizo na uvunaji wake hapo awali. Tumemwalika mtaalam kutoka wizarani kumpa mbinu kadhaa muhimu. Bwana Eliud, umetembea kwenye shamba la mpunga.
Ndio.
Umeuona ukiwa kwa hali gani?
Kusema kweli nimeona shamba la mpunga limeota tu vizuri, na kuna matatizo ambayo nimeyaona ya kitaalamu. Tatizo kubwa sana ni matumizi ya mbolea, kwa sababu zao la mpunga linahitaji mbolea ya kutosha. Na mbolea hii ya kwanza ya phosphate ambayo inatokana na DAP inasaidia mizizi kuwa mikubwa, na tunavyojua mizizi ikiwa mingi na mikubwa kwenye udongo inachukua virutubisho vya kutosha kwenye udongo kwa ajili ya kulisha mmea na kuzalisha. Lakini pia nitrogen nayo ni muhimu kwa ajili ya kukuza na kustawisha majani, kwa sababu majani ndio yanayotengeneza chakula cha mmea pamoja na kuzalisha chakula. Na ukijaribu kuangalia kwa mfano haya masuke mawili, hili moja limebeba vizuri, lina punje za kutosha, kwa sababu ile mbolea ya phosphate inasaidia pia kutengeneza punje na kuweka punje kubwa pamoja na pia kutengeneza punje nyingi kwenye suke husika. Lakini ikipungua kidogo inatokea hali kama hii ambayo tumeona hapa, hamna punje hata moja. Hata ukijaribu kushika utaona huku ndani hamna punje hata moja. Kwa hiyo yote ni ukosefu wa mbolea za kutosha, hususan mbolea ya phosphate pamoja na ile ya nitrogen. Na kitaalamu tunasema kuwa kwenye shamba la mpunga au uzalishaji wa mpunga, mkulima anatakiwa aweke mbolea mara tatu. Kuna mbolea ya kupandia ambayo tumesema ni DAP ambayo ina phosphate asilimia 46, lakini baada ya siku 14 anaweka tena mbolea ya urea kwa ajili ya kukuza ile mimea, na baada ya siku 54 pale mmea unapoanza kuchanua na kutoa zile mbegu, inabidi tena kuweka mbolea kwa ajili ya kukuza na kuzalisha zaidi.
Kwa hiyo mkulima akikosea kutumia kiwango hicho kinachotakiwa kwa ekari moja, ni kwamba uzalishaji utakuwa kama tulivyoona hapa kuwa maeneo mengine unakuta hamna punja kwenye suke hata moja, lakini pia maeneo mengine ambayo alipata mbolea ya kutosha unakuta tayari amezaa vizuri na amebeba vizuri bila tatizo lolote.
Sasa Lilian, unavuna kiasi gani cha mchele katika kila eka?
Mimi kwenye ekari moja nategemea kuvuna gunia 25 kwa ekari moja.
Kwa ekari moja. Na hiyo ni mzuri?
Si vizuri kwa sababu kitaalamu takiwa mkulima kwenye ekari moja apate gunia 35 mpaka 40 pale ambapo atakuwa amezingatia kanuni bora za kilimo, ikiwepo matumizi ya pembejeo za kilimo kama nilivyoainisha pale mwanzoni. Lakini pia kuna kanuni zingine kama uandaaji wa shamba, kutumia nafasi zinazotakiwa. Kwa mfano kwenye mpunga natakiwa kutoka mstari mpaka mstari ni sentimita 25, kutoka mche mpaka mche ni sentimita 25 au 20. Na pia palizi ni muhimu sana kwa sababu magugu yanahitaji na yanachukua kiasi kikubwa sana cha virutubisho au madini kwenye udongo. Kwa hiyo ina maana ukiacha magugu yanaendelea kushindana kuchukua kile chakula ambacho mpunga ulikuwa utumie, badala yake magugu yanachukua. Kwa hiyo palizi nayo ni muhimu sana kuzingatia, kutoa magugu yote shambani ili shamba libaki bila magugu. Lakini pia magugu yana athari kubwa kwa sababu yanahifadhi pia wadudu na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo tunashauri mkulima apalilie vizuri na atoe magugu yote na yatupe mbali ili kuepuka kule kueneza magonjwa pamoja na wadudu ambao wanaweza kushambulia mazao yake shambani.
Sasa nifanyeje kuhusu haya madini?
Cha kufanya mkulima ni kwamba kabla ya kuotesha mazao yako au zao la mpunga, ni kwamba unatakiwa uwasiliane na wataalamu kwa ajili ya kuchukua udongo na kwenda kuupima. Katika mazao mbalimbali, kila zao lina aina ya udongo unaotakiwa, tunaita soil pH. Kwa hiyo tunashauri kabla ya kuotesha msimu unaokuja, uwasiliane na wataalamu ili waje kuchukua sampuli ya udongo na kuupeleka maabara.
Sawa sawa. Sawa.
Sasa pale watakaporudi, watarudi na matokeo ambayo yanatoa ushauri wa kina zaidi kuwa utumie mbolea ya aina gani.
Sawa sawa.
Sasa tuna makundi mengi ya mbolea. Baada ya kupata matokeo, wataalamu watakushauri kuwa tumia mbolea ya aina gani ili uweze kuzalisha kwa tija zaidi kuliko unavyozalisha sasa hivi.
Kupanda mpunga, kwanza sawazisha bonde. Kisha weka alama mahali ambapo utapanda miche. Kunatakiwa kuwa na sentimita 25 kati ya kila sehemu na kwa upande wote. Hakikisha umepanda miche ndani ya dakika 30 baada ya kutoa kwenye kitalu ili isinyauke. Kawaida, wakulima hurusha mbolea juu ya mimea. Hii inapoteza mbolea nyingi na fedha. Njia rahisi na nzuri, weka mbolea ya urea kwenye udongo karibu na mmea. Na kwa utaratibu, nyunyizia kupitia udongo ili kulisha mimea yote iliyozunguka. Hii njia siyo tu ya kuokoa fedha, bali inaongeza mavuno yako kwa 20%. Kumbuka, kwa mmea mzuri wa mpunga unahitaji kuanza kupima udongo wako. Panda aina sahihi ya mbegu, huku ukiwacha nafasi sahihi na kutumia mbolea sahihi. Hii itakusaidia kupata gunia 35 mpaka 40 zinazopendekezwa kwa mchele kwa ekari.
Kufuatia mabadiliko ya hali ya hewa, inakuwa si rahisi kupanga wakati gani wa kupanda au kuvuna mazao. Hivyo, unahitaji kufanya shamba lako kuwa imara iwezekanavyo. Hivyo, tunahitaji kupata mtaalam wa kutuambia nini cha kufanya. Bwana Rama, umezunguka kwenye shamba la Lilian na pia tumeenda naye tukajionea mbolea yake. Sasa umeona matatizo gani?
Okay, kimsingi mi nimeona kuna matatizo makuu mawili. Kwanza, rutuba ya udongo iko chini, na cha pili, aina ya mbolea anayotumia ubora wake unabidi kurekebishwa kidogo. Mbolea ya samadi nina maana, kwa sababu nikiangalia kiwango kikubwa ni imejaa masalia ya mazao na ile samadi iko kiwango kidogo.
Kwa hiyo sasa huo uwiano mbaya unaweza kufanya ikaleta matatizo kwenye upatikanaji wa virutubisho kuliko kusaidia mpunga. Hayo ndio mambo makuu mawili nimeona. Yeah.
Sasa tuende kwa samadi yake ama mbolea yake, anaweza itunza aje Lilian ndio ikamsaidia kwenye shamba lake?
Kwa ushauri wangu ningemwambia kwamba hii mbolea ingepewa muda wa kutosha ili iweze kuoza alafu iende shambani. Kwa sababu sasa hivi ukiipeleka ilivyo ni kama unaweka matandazo na sio mbolea.
Kutengeneza mbolea ya samadi shambani kwako, kusanya samadi yote kutoka kwa mifugo wako mara moja kwa wiki. Weka samadi hiyo sehemu yenye kivuli na uache ioze. Geuza samadi kila mwezi. Ongeza samadi mpya kwa upande mmoja wa mrundo ili uweze kuanzia kutumia kwa utaratibu. Na Bwana Rama, hali ya mpunga wake umeiona ikiwa namna gani?
Hali ya mpunga si mbaya sana, lakini ingeweza kuwa bora zaidi. Na hilo limesababishwa na vitu viwili. Kwanza, hii mbolea ya samadi inayowekwa, na pili, kiasi cha mbolea mkulima wetu anachoweka hakitoshelezi mahitaji ya ili zao. Kwa sababu kama nilivyosema, ukiweka hii mbolea ambayo ina hali hii, sehemu kubwa ya virutubisho kama nitrogen vitatumika kuozesha haya masalia na sio kusaidia mmea. Sasa hiyo inaleta tatizo kwa muda, lakini msimu unaofuata ile iliyowekwa itaoza, itakuwa inasaidia zao linalofuata. Kwa hiyo ile zao ambalo umelima wakati ule haitafaidika na ile mbolea uliyoiweka kwa sababu haijafikia ubora unaotakiwa.
Ndugu mtaalamu, nitatambuaje udongo kwamba una matatizo au udongo una rutuba au haufai kupanda kitu chochote?
Njia rahisi katika kiwango cha mkulima ni kuangalia mwenendo wa mazao uliopanda. Kwa mfano, tukiangalia kwenye shamba lako, ukiangalia sehemu hii hapa mbele utakuta mazao ni mazuri, lakini ukiangalia hapo mbele kidogo unakuta mazao yako hafifu. Sasa hiyo tofauti ya muonekano wa mazao inaelezea kwamba kuna tofauti kwenye udongo wako. Hiyo ni njia ya kwanza. Sasa njia hiyo inakupa tu picha ya ujumla kwamba sehemu ipi utapatunza kwa kiwango kikubwa na sehemu ipi utapatunza kwa kiwango kidogo. Ukishaona hiyo, unatumia sasa hizo sehemu kama ndio sehemu za kuchukua sample ya udongo ili upeleke maabara.
Kulingana na ushauri wa wataalamu wote, nadhani kitu cha kwanza cha kufanya ni upimaji wa udongo. Hey, Naomi, waelekea wapi?
Na wewe waelekea wapi?
Mimi naelekea kuchukua sampuli ya udongo.
Haya basi pia mimi tuende pamoja.
Haya basi tuandamane.
Haya. Tumemuuliza rafiki yetu mzuri kutoka Soil Cares kuja kusaidia kukusanya sampuli ya udongo na kufanya upimaji.
Kukusanya sampuli nzuri ya udongo, chimba shimo futi 1 kwenda chini shambani kwako kutumia panga. Chukua ujazo wa kiganja cha udongo kutoka katikati ya shimo. Weka udongo kwenye mfuko na chukua sampuli kutoka sehemu 20 tofauti katika shamba lako ambapo mazao yanapandwa kwa mfumo wa zigizagi. Andika kwenye mfuko jina lako, namba ya simu, ukubwa wa shamba na mazao unayotaka kupanda. Kisha peleka kwenye maabara inayozunguka ya Soil Care. Timu itachukua muda gani ili kupata matokeo?
Masaa mawili.
Tutapumzika kidogo, tukirejea tutakuwa na matokeo.
Kifuatacho,
Tumepata matokeo kutoka kwenye kipimo cha udongo wa Lilian.
tutaweza kumsaidia kukabiliana na ugonjwa wa kideri au Newcastle kwenye kuku wake,
Bado tuko kwenye kijiji cha Leki Tatu karibu na mto Usa, wilaya ya Meru.
ambapo bado tunaendelea kuboresha shamba lake Lilian.
Na sasa tuko na matokeo ya udongo wake.
Najua natarajia matokeo haya kwa hamu, kwa hivyo twende tumpatie. Kutokana na majibu ya vipimo vya udongo, udongo wa Lilian una nitrogen na potassium kidogo na phosphorus iko ya kutosha. Mimea inahitaji nitrogen kwa ukuaji, kuunda mizizi na kuchanua maua.
Potassium inahitajika kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya ukuaji mzuri na uzalishaji wa mimea.
Lilian alishauriwa kutumia mbolea ya mea NPK 17-17 kwa kupanda na kisha top dressing na mbolea ya urea ya NPK 46-00.
Lilian anajaribu kujenga biashara nzuri ya kuku. Moja kati ya tatizo lake kubwa ni kwamba kuku wake wanapata magonjwa na kuku hufa. Hii sio vizuri kwa biashara na pia kwa kipato chake. Bwana Ngowi, afisa mifugo, amekuja kumpa ushauri jinsi ya kudhibiti magonjwa. Lilian, kuku wako wana matatizo gani?
Kuku wangu magonjwa yanayowasumbua ni kideri na ndui zile za kuvimba machoni.
Bwana Ngowi, ugonjwa huu wa kideri ni ugonjwa gani haswa?
Ugonjwa wa kideri ni ugonjwa ambao unasababishwa na aina ya virus na ni ugonjwa hatari sana kwa kuku, hasa kwa maeneo yetu ya Tanzania na maeneo ya nchi nzima. Na tatizo kubwa la kideri ni kwamba linamaliza kuku wote, inaweza kuingia ndani ya kijiji ikamaliza kuku wote, au kuku wote wa mkulima, karibu 100% wa kuku wanaweza kufa kwa mara moja. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao unafanya hasara kubwa sana kwa mfugaji. Ndio.
Sasa mkulima afanye nini kujikinga na ugonjwa huu wa Newcastle?
Kitu ambacho mkulima anatakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba kuku wake wanachanjwa chanjo ya kideri kila wakati ili kuzuia wasiugue ugonjwa huu.
Na chanjo hii inapatikana?
Chanjo hii inapatikana kwa sasa hivi kwa sababu tuna aina mbili ya chanjo ya kideri. Kwanza kuna ile chanjo ambayo inabebwa kwenye barafu, lazima ikae kwenye mtiririko wa barafu kuanzia kiwandani mpaka mkulima anapomfikia ikiwa ndani ya barafu. Lakini chanjo nyingine ambayo ni ya kuku wa kienyeji hapa Tanzania ambayo inatengenezwa Dar es Salaam na serikali ya Tanzania. Hiyo ndio chanjo ambayo imewasaidia sana kuku wafugaji wetu wa kuku wa kienyeji nchi nzima kwa sasa hivi. Kitu ambacho anafanya hahitaji barafu. Mtiririko wake ule mpaka umfikie mfugaji hauhitaji barafu kwa wingi. Kwa hiyo mara nyingi mkulima anaweza akachukua ile chanjo, anaweka tone moja katika jicho la mkuku, anangojea tena chanjo inayofuata. Na chanjo ile imewekwa kwenye paki ya kuku 400. Kwa hiyo ni kiwango ambacho kinaweza kutumika na mfugaji mmoja mmoja pamoja na jirani zake. Ndio.
Wasema ugonjwa huu wa kideri ni hatari. Sasa tuseme kwamba mkulima kama Lilian hapa apige kuku wake chanjo na majirani nao.
Majirani lazima wapige chanjo pia, kwa sababu tunachotaka ni kuku wote ambao wanakuzunguka wawe na kinga ambayo kubwa. Kwa hiyo kitu ambacho mkulima anaweza kufanya, aidha anaweza kushirikiana na jirani zake katika kununua ile chanjo, au wakati anachanja inavyobaki, maanake wakulima wengine wanaweza fikia kuku 400. Kwa hiyo akachanja wa kwako 100, 300 itakuwa imebaki. Kwa hiyo ana share na anashirikiana na wale jirani, anaweza kuwapa jirani zake nao wakachanja.
Mtaalamu, ugonjwa huu wa kideri dalili zake ni zipi?
Ugonjwa huu unakuja kwa aina tatu hivi. Kuna kideri ambayo ni kali, ambayo inaua kuku wengi kwa mara moja, karibu 100%. Kuna kideri nyingine ambayo ni poa kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona kuku karibu 10%, 15, 20 wanakufa bila kujua. Lakini kuna nyingine ambayo inaua polepole bila mtu kuweza kushtuka kwamba hii ni kideri. Lakini dalili ambayo unaweza kuziona mara nyingi ni kwamba kuku kama alikuwa anataga, production imepungua, anakuwa hali chakula vizuri, anaanza kutetemeka, anashindwa kuhema vizuri, anakohoa, anavuta hewa kwa shida, na mara nyingi anaanza kuharisha, aidha mharo ambao ni majimaji au mharo wa rangi ya kijani. Unaanza kujua hapa nina tatizo la kideri.
Unatakiwa kumpa tone moja kwa kila jicho la kuku na goja kuku apepese dawa kwenye jicho lake. Chanja kuku wote angalau mara moja kila baada ya miezi 3, na chanja vifaranga wakati wana umri kati ya siku 14 na 18, na urudie baada ya siku 28 hadi siku 32.
Lilian ana watoto 4. Ni muhimu sana wapate lishe bora kukuza akili zao na mwili vyema. Ana baadhi ya mahitaji sahihi ya mlo mzuri tayari kama maziwa, samaki, mayai, kuku na mchele. Lakini tulimwomba Alice kutembelea kuboresha lishe. Alice, tumekuita hapa leo tueleze kuhusu lishe bora. Umetembea shambani mwa Lilian, umeonaje? Ana mboga wa kutosha?
Nimetembea hapa nyumbani kwa Lilian, lakini sijaona mboga majani na matunda. Kwa hiyo anakuwa kwenye hatari zaidi ya kujiweka kwenye shida ya kupata magonjwa, kwa sababu mboga za majani na matunda vina umuhimu ndani ya mwili wa binadamu. Vinasaidia kuongeza kinga ya mwili ili kumkinga na magonjwa, na pia vinasaidia kuhakikisha kwamba unapata madini ya kutosha mwilini. Kwa mfano vitamini C inasaidia kuingiza madini mwilini. Kwa hiyo kama akikosa hivyo vitamini, anakuwa amekosa vitamini na madini, kwa hiyo anakuwa kwenye hatari ya kupatwa na magonjwa, yeye pamoja na familia yake.
Pia watoto wake. Aha.
Yeah.
Ndugu mtaalamu, nashukuru sana kwanza kwa kufika hapa.
Asante.
Na pili, ninazo mboga nimepanda kando ya nyumbani na ninatamani nipande mboga hapa nyumbani. Nitafanyaje niweze kupanda mboga hapa nyumbani?
Tunachojaribu kushauri wakulima, tunatamani wawe na mboga karibu nyumbani. Ukiwa na bustani za nyumbani zinakusaidia kupata mboga kirahisi na pia unaweza kuihudumia vizuri. Kwa hiyo unakuwa na uhakika wa usalama wa zile mboga ambazo wewe unakula. Kwa hiyo cha kufanya hapo, unatakiwa kutengeneza bustani nyumbani ambayo bustani haitumii gharama kubwa na haichukui nafasi kubwa na pia haitumii maji mengi. Unaweza kutumia maji ya jikoni kuihudumia hiyo bustani yako. Na vile vile unaweza ukapanda miti ya matunda ili upate matunda hapo nyumbani. Lakini kama hauna miti ya matunda, kuna mti unaitwa mlonge. Unaweza ukatafuta mbegu za mlonge ukapanda, kwa sababu mlonge una aina zote za virutubisho ambavyo vinahitajika ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo unaweza fanya hivyo, ukapanda, ukatengeneza bustani ya nyumbani na pia ukapanda mlonge. Lakini pia kuna kitu tunaviita viazi lishe. Viazi lishe pia vinasaidia kutupatia vitamini A. Unaweza pia ukapanda hivyo viazi kwa ajili ya kupatia vitamini A wewe pamoja na familia yako. Na ni vizuri pia kwa ajili ya watoto wetu wanaosoma, vinasaidia kuongeza akili. Mtoto akiwa darasani akipata vitamini A ya kutosha, ana uwezo wa kumsikiliza mwalimu vizuri, akamwelewa, na pia akipewa mitihani anafaulu, kwa sababu inasaidia kuimarisha nguvu ya akili
Nzuri sana.
Kwa hivyo unaweza kuwatuonesha?
kabisa.
Hebu twende ukatusaidie.
Haya basi.
Yes. Kutengeneza bustani ya nyumbani, utachora duara lenye ukubwa wa sentimita 240. Alafu tutapima mlango sentimita 120 na tutatengeneza mlango wetu kwa mtindo wa V. Ukishatengeneza hilo duara, tunapanga mawe kufuatana kwenye hilo duara, urefu wa kwenda sentimita 50 juu. Na baada ya hapo tunajaza udongo katikati ya duara letu, alafu tunatengeneza chujio kutumia zile fito zenye urefu wa mita 1. Kwa hiyo tunaenda katikati ya bustani, tunachomeka hizo fito, tunatengeneza kaduara kadogo, alafu ndani ya hizo fito tunaweka majani makavu ambayo yanakuja kutumika kumwagilia yale maji machafu ya jikoni, tunatumia kumwagilia mahali hapo. Tukishaweka matching na kumwagilia, tunakuja zoezi la kupanda mboga zetu. Tunapanda mboga sentimita 20 kutoka mche mmoja kwenda mwingine, tunapanda zigzag kama pembe tatu.
Tumejifundisha mengi kutoka shamba hii.
Na kutoka na utaalamu aliopata Lilian, sasa atakuwa mkulima bora.
Lilian amejifunza mengi leo.
Tunaamini tukirudi kuku wake watakuwa huru kutokana na magonjwa.
Na mavuno yake ya mchele yatakuwa yameongezeka maradufu.
Naomi, nadhani tumejifunza mengi katika shamba hili na ushauri wote wa wataalam alipata Lilian. Kwa hakika amekuwa bora.
Tumefanya mengi, lakini kama wewe ni kama mimi, hauwezi kumbuka yote.
Hali ya hewa, magonjwa, mimea mipya na pia aina ya mimea, ng'ombe, mbuzi, kuku, soko.
Na mengi zaidi.
Shamba Shape Up iko na huduma ya kukusaidia. Kwa hivyo, si lazima ukumbuke kila kitu.
Inaitwa iShamba na itakujulisha cha kufanya shambani mwako na wakati wa kupanda.
Unaweza chukua simu na ukaongea na mtaalam ukiona kwa kweli umekwama.
Tuma neno join kama ujumbe mfupi kwa 21606.
Na unaweza kujiboresha mwenyewe kila wakati, kila mahali. Shamba Shape Up iko kwenye mtandao. Ukitaka kujifundisha mengi kuhusu mijadala ya leo au kukitazama kipindi chochote cha hapo awali, tutembelee kwa shambashapeup.com. Chagua kipindi alafu bonyeza play. Waweza pia ukatutembelea kwenye ukurasa wetu wa Facebook Shamba Shape Up ili upate mawaidha zaidi, ujihusishe na mijadala na pia waweza ukapata zawadi kemkem. Unaweza pia kutupata kwenye Twitter @ShambaShapeUp. Alafu pia waweza ukatuandikia ujumbe mfupi kwa 30606.